Naam, habari za leo ndugu mtazamaji na msikilizaji. Basi kama kawaida zangu ni Dr. SHARiFU SHARiFU, Tiba Asili Tanzania. Ninapatikana jijini Mwanza, maeneo ya National. Hapo ndipo napopatikana. Tuna ofisi hapo na pia tunatoa huduma mbalimbali. Na pia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa majaliwa, tutakuwa na ofisi nyingine maeneo ya Nairobi. Ila tuna ofisi maeneo ya Nakuru Stage, na pia kwa wale wanahitaji huduma basi mtaweza pia kuipata maeneo ya Kenya, maeneo ya Nairobi, maeneo ya Nairobi Stage. Basi leo mtazamaji na msikilizaji, tunaendelea katika mwendelezo wa vipindi vyetu, lakini hiyo nimeleta tu kwa ishara hapo. Lakini pia hicho ni kipimo kinatumika katika masuala mengi mengi sana. Kinatumika kipimo hichi katika mambo mbalimbali, kinatumika katika masuala ya maji, kina mambo mengi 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 sana. Lakini kwa ujumla nitaenda kuzungumzia katika somo linalohusiana na kuku mweusi na kazi zake katika tiba. Kama kuna tiba, yani tiba baba, yani kuondoa au kutibu uchawi wa Kiafrika basi au Kihindi au Kizungu, basi kuku mweusi ni kiboko. Pia hutumika kufunga kesi katika masuala mbalimbali. Baadhi ya sifa zake, usikilize vizuri mtazamaji. Kuku wa kike ukitibiwa naye huku umemshika na umevaa kaniki, unakaa kwenye kigoda, ikiandaliwa dawa katika maji ukaoshwa kwa kisomo maalum au kwa dua maalum, basi nuksi ama uchawi ama kifungo cha aina yoyote katika mwili wako ni lazima kitaondoka katika mwili wako na utarudi katika hali yako vizuri. Mfano, umefungwa uzazi, umefungwa kazi, umefungwa kilinge, umefungwa uganga, umefungiwa mizimu yako, marohani wako, basi kuku huyu ana matumizi mengi sana, ana siri nyingi sana. Basi pia miguu yake ya kuku mweusi ukitundika katika miguu yake katika kizingiti cha mlango, haingii mchawi yoyote kwa manuizi. Manyoya yake ukichanganya na dawa za kifafa hutibu kifafa na jini mahaba. Sawa sawa. Pia ukichoma manyoya yake kisha upate unga wake, halafu uchanganye na mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi hutibu maumivu ya kichwa. Sawa sawa. Yai la kuku mweusi hutibu mambo mengi sana. Hutumika kuaguria au kupiga, kufunga kesi, kuvuta mpenzi, kumhamisha mtu usiyemhitaji katika eneo lako la kazi. Nimeeleweka vizuri. Mfano, una vifungo katika mwili wako, umefungiwa uganga, umefungiwa nyota, una mikosi. Basi kinachotakiwa kufanya wewe, unatafuta kuku mweusi, unamnunua. Ukishanunua kuku, unanunua na wembe. Utakata kucha zako zote za miguu, kucha za mikono, nywele ya utosini, mate yako yote, kila kitu. Baada ya kuwa umepata vitu hivyo, huyu kuku analishwa hivyo vitu. Akishalishwa na baadhi ya dawa na michanga ya njia panda zinazokuja kwako, pia analishwa vizuri. Sasa kuku huyo achinjwe kwanza, ukishamlisha basi kuku huyo huwa ananigwa. Akishanigwa unamwacha, kama atafariki una ishara ya kujulia. Basi unasema unahamisha mikosi kwako, nuksi, baraa, unamhamishia kuku huyo. Ukishamhamishia huyo kuku, basi ananigwa. Akishamaliza anachinjwa, damu yake ile inachukuliwa ichanganywa katika dawa. Dawa hiyo unaioga kwa manuizi ya kujifungua wewe. Ukishamaliza basi ya dawa unaoga, unasafishwa, unatengenezwa na madawa mbalimbali ya kutumia, madawa ya samba kuoga na kusafisha. Basi vile vifungo ulivyofungiwa vitaweza kufunguka na hiyo dawa inachemshwa, basi unarudi katika hali yako vizuri. Dawa zipo nyingi za kufungua vifungo vya kila aina. Umefungiwa uganga, Umefungiwa biashara, umefungiwa kazi, umefungiwa wateja. Dawa zipo nyingi za kila aina za kusaidia na matatizo yakaisha na mambo yakaenda vizuri. Mtazamaji na msikilizaji, kwa mahitaji yoyote ya dawa, basi unaweza ukafika ofisini kwangu na ukapata msaada zaidi. Sasa hapo hapo na kuongezea kitu kingine, ufuta au mafuta. Ufuta najua kila mtu anafahamu. Kama una mikosi, chukua ufuta na ukoko uliobakiwa kwa ugali, ponda ponda, jisugue mwili wako utakuwa safi. Ufuta kazi yake ni kufuta. Unasikia? Ufuta kazi yake ni kufuta ubaya katika mwili, jambo kuwa uchawi na mabaya yote. Ufuta una siri kubwa sana. Unanielewa vizuri? Kama mtu anakukosea, unataka kumhukumu, awe chizi, alainike, awe fakiri, chochote utakachosema, basi kama umezulumiwa, soma jina hili Novina mara 7 ukiwa umefunga, ndani ya siku 9 lazima jambo hilo litamtokea. Shanielewa? Hayo ni elimu kubwa sana, cha msingi endeleeni kufuatilia katika vipindi vyangu vya YouTube. Pia tiba ya uvimbe wa tumbo au tumbo kuvimba au kuvimba kwa tumbo, chemsha mizizi ya mtopetope, tumia kunywa, utapona tatizo lako, utarudi katika hali yako vizuri. Ni Dr. SHARiFU SHARiFU, Tiba Asili Tanzania. Unaweza ukanipata katika namba zangu za simu alama ya kujumlisha 255745382890. Namba inapatikana WhatsApp, inapatikana na Imo. Basi shukrani sana, Mwenyezi Mungu awabariki.